Akawa mnyonge kiasi cha wanadamu, wakamhukumu kwa dhambi asiyoitenda. Wakatema mate kwa mwana wa Mungu, wakamdhulumu na kumpiga, akapata kejeli na matusi. Akawa mnyonge kiasi cha wanadamu, wakamhukumu kwa dhambi asiyoitenda. E Mungu, naomba uwasamehe wote, maana hawajui wanalolitenda. Ndilo tamko alilotoa Yesu, hakulaani wala kukashifu. Alilia tu kwa uchungu na yote, ili sisi tukombolewe. Tujifunze funzo la kusamehe, maana kupitia kwa Yesu tumesamehewa na tuko huru kutoka kwa dhambi. E Mungu, naomba uwasamehe wote, maana hawajui wanalolitenda. Ndilo tamko alilotoa Yesu, hakulaani wala hakukashifu. Alilia tu kwa uchungu na yote, ili sisi tukombolewe. Tujifunze funzo la kusamehe, maana kupitia kwa Yesu tumesamehewa na tuko huru kutoka kwa dhambi. Tumelifahamu pendo la Mwokozi, pendo la agape, alitufia tuokoke na tukanusurike. Sasa tumwabudu kwa kuwa yeye yu mwema, tukajitakase kwa dhambi tuwe wana wake. Tumelifahamu pendo la Mwokozi, pendo la agape, alitufia tuokoke na tukanusurike. Sasa tumwabudu kwa kuwa yeye yu mwema, tukajitakase kwa dhambi tuwe wana wake. E Mungu, naomba uwasamehe wote, maana hawajui wanalolitenda. Ndilo tamko alilotoa Yesu, hakulaani wala hakukashifu. Alilia tu kwa uchungu na yote, ili sisi tukombolewe. Tujifunze funzo la kusamehe, maana kupitia kwa Yesu tumesamehewa na tuko huru kutoka kwa dhambi. E Mungu, naomba uwasamehe wote, maana hawajui wanalolitenda. Ndilo tamko alilotoa Yesu, hakulaani wala hakukashifu. Alilia tu kwa uchungu na yote, ili sisi tukombolewe. Tujifunze funzo la kusamehe, maana kupitia kwa Yesu tumesamehewa na tuko huru kutoka kwa dhambi. E Mungu, naomba uwasamehe wote, maana hawajui wanalolitenda. Ndilo tamko alilotoa Yesu, hakulaani wala hakukashifu. Alilia tu kwa uchungu na yote, ili sisi tukombolewe. Tujifunze funzo la kusamehe, maana kupitia kwa Yesu tumesamehewa na tuko huru kutoka kwa dhambi.